Assalamu alaikum. Welcome to the first episode of Horizon Report. Join me, Aisha Khan, as we get to know the journey of the deaf Muslim community.
The story of the elephant, the story of the
Often in life, we take things for granted and whine about everything, be it the shape of your nose, the sound of your voice, or the slightest discomfort. Take a second and think about that person who can neither speak nor hear. Imagine giving birth to a child who is deaf or a normal baby who eventually turns deaf. Oh yes. Hearing parents go through the stages of grief, shock, anger, denial, and all that. But as they say, a parent's love for his or her child is like nothing else in the world.
My name is Mohammed Ali. You go to school? I go to Racecourse Primary School. Which class? Class 6. Were you born deaf? Where? I became deaf born in Somalia.
The big question comes in, why is there discrimination between a normal and deaf person? There is about 600,000 deaf people in Kenya, and many of them lack basic assistance in places like hospitals and schools, and even in religious communities. The 2010 Constitution recognizes sign language as a language for the deaf. In Kenya, People with Disability Act 2003 requires all public broadcasting stations to incorporate sign language in their television programs, including news, talk shows, documentaries, and educational programs.
Basi wakati wa swala ukafika, hawana maji. Alhamdulillah, wanajua hukumu ya tayammum. So faqasada sa'idan tayyiban fatayammama fasallaya, basi wakakusudia mchanga wakatayamam na wakaswali.
In 2015, President Uhuru Kenyatta assented to a law that paved way for the incorporation of sign language in television programs, especially news. Even with opportunities the government has given the deaf community, we still lack Islamic institutions for the deaf, something that has caused many to suffer and lag behind on matters of deen.
Uislamu tumeupuza wenye ulemavu kutusikia. Mathalan, ukitizama tunaekeza zaidi sana kwenye watoto wenye kusikia, lakini tunawasahau ndugu zetu wenye ulemavu kutusikia ambao hatuna shule kabisa hata moja, maana shule zote ni za kimissionari.
The problems facing the Muslim deaf community, amongst them is the opportunity to know the basic principles of Islam and the golden chance to read and understand Quran.
Ni changamoto kubwa zaidi, maana unakuta mtu anafunga hajui kwa nini anafunga, yeye yuafunga tu, anaswali hajui anaswali nini, ama hajui anasema vipi, hajui umuhimu wa kuswali ni nini. Yeye maybe atafanya swala yake kweli ni kama ada, sio ibada. Maana yake ataona watu wanaswali wanafanya nini, sijui nasema nini, naamka nitaswali, nitasimama, nitarukuu, nitasujudu, nasema. Lakini muhimu sana tuwafunze watoto wetu wenye ulemavu kutosikia, wakiswali wanasema nini. Maana deaf sio mjinga, ni wasikutoka tusikia tu, lakini akifunzwa alhamdulillah, ikiwa kama anakwenda skuli mathalan, atasoma mpaka atafika university. Unakuta mtu amefika university hajui kuswali. Vipi alifika university hajui kuswali, itakuwa ni vipi? Akifunzwa dini alhamdulillah ataweza kuelewa pia.
Changamoto kubwa ni hiyo, mtu Muislamu na hajui lugha ya ishara hawezi swali vile wengine wanaweza swali, hawezi zungumza na watu vile anataka.
Come and tell you that I have this problem, and that person will be like, what is she or he talking about? Now, for them, it's hard to be understood by other people. Yeah, and to be part of the society. Most people don't welcome them. They're just like, that person is deaf, like they just shove them off, like he is deaf, let him be.
Changamoto sana iko na kubwa sana. Maki lazima kwanza, maki akija pale madrasa kama hajui chochote, hajakwenda shule, Atakuwa na uzito sana kujifunza hizi Arabic Sign Language ama Islamic Sign Language, atakuwa na uzito sana kwa sababu hajapata msingi yoyote ya kwenda skuli. Maana lazima kwanza apate msingi aende skuli, haweze kusoma, kija madrasa unapata na, itakuwa na ile kwa utulivu easier aweze kuelewa nini na nini anafunzwa vipi.
As a young person living with a disability of being deaf, what are some of the challenges you face?
Are you have friends hearing? All friends you are deaf friends? Only deaf. Yes, I have only deaf friends. I don't have hearing friends. And at home, your parents, how they know sign language? How to communicate home? No, my parents don't know sign language. Because it's hard when you go at home to communicate with them. Okay, what's your name? My name is Zaitun Mahmoud. When did you start school? I started school when I was 6 years old. Were you born deaf? No, I was not born deaf. I was born hearing, then I became sick, and then malaria. So that I became deaf.
Due to the topic in question, Jamia Mosque in Nairobi, Kenya has taken the initiative to offer sign language classes to cater for the needs of the Muslim deaf.
Sign language ni lugha ambayo unawasiliana na mwenye kutusikia na ulemavu wa kutosikia. Ujumbe, anapata ujumbe kutoka mwenye kusikia na mwenye kuzungumza, ambaye apate ujumbe, unasema nini, ujumbe gani unawafikia. Lugha ya ishara ni lugha moja tu peke yake, ambayo ni lugha ya ishara. Iwe mtu kabila gani kabila gani, anatumia lugha moja tu, haina tofauti. Anapata ujumbe kama akija mathalan, akija msikitini, anapata ujumbe imam anasema nini kupitia mkalimani. She refused finish to give her cake. Yeah, cake.
Jamia Training Institute, famously known as JTI, offers various courses, sign language being one of them, for both Muslims and non-Muslims, in a bid to teach and spread Islam.
Nashukuru sana Jamia, sana Jamia Committee. Tulianza Kenyan Sign Language, kwanza tulianza na Kenyan Sign Language. Kenyan Sign Language tulianza takriban mwaka 2006. Alafu nikakaa nikaona umuhimu vipi tuwafundisha watoto wetu deaf ama wana ulemavu wa kutosikia, tuwafunze sign language peke yake, vipi wasijue sign nini, Islamic Sign Language. Sasa nikafanya utafiti, nikaenda kwenye mtandao, nikaona Arabic Sign Language. Pale kwenye Arabic Sign Language kuna herufi za Kiarabu na kuna Islamic Sign Language. Nikajifunza pale, ndio tukafungua madrasa alhamdulillah, tukaanza kuwafunza ndugu zetu walio na ulemavu wa kutosikia.
To understand how sign language is taught, we get to meet Abdul Wahab, who is a sign language teacher.
Takriban kutaka kujua Kenyan Sign Language ama KSL, at least basic kwanza ni miezi 3. Itakufika takriban mwaka mmoja kabisa, at least uweze kujua kabisa lugha ya ishara. Lugha ya ishara ya Kiislamu sawa sawa hivyo hivyo mwaka mzima, lakini itabidi uwe unafanya mazoezi saa zote bila kukaa. Ukishajifunza usikae, at least uweze kuinteract ama saa zote uko na deaf hour, wana ulemavu kutosikia, ndio uweze kupata practice. Unakuta mtu anafunga, hajui kwa nini anafunga, yeye yuafunga tu. Anaswali, hajui anaswali nini, ama hajui anasema vipi, hajui umuhimu wa kuswali ni nini. Yeye maybe atafanya swala yake kweli ni kama ada.
They want to communicate or they want to tell you something very important, but they can't tell you because you won't understand them.
Kama hajui chochote, hajakwenda shule, atakuwa na uzito sana kujifunza hizi Arabic Sign Language ama Islamic Sign Language, atakuwa na uzito sana.
So wakati nilikuwa shule, marafiki yangu walikuwa wakitoka shule walikuwa wananipitia nyumbani, tunazungumza, wanajaribu kuniambia moja mbili kwa lugha ya ishara, nikakuwa na hamu ya kutaka kujua mengi.
Back in the day, sign language was only known to be learnt and used by deaf people. But these days, Those who can hear have taken the interest to learn.
It's not just about mastering. If you have that feeling, that hamu ya kujua, you can learn it. If to master thing is to just like cram it, we don't do, we just, when you feel it, you just know it. So for the Islam, the Muslim Sign Language and the Kenyan Sign Language, we just do it together so that so many deafs don't know about the Muslim Sign Language. So when I want to explain a hadith or the Quran, there should be something I can tell, I can show them that the Quran says like this.
Si ati najifunza ndio niende nifanye kazi naye, lakini kuweza kuzungumza na watu ambaye hawezi ongea inanifurahisha, inanifanya nisikie mzuri.
Nafundisha hata mimi nataka kufundisha na nataka ongea watoto msichana yangu na wale wengine. Mimi napenda na nafurahisha na kusikia na kuongea mkono vile inakuwa mtoto yangu.
Mi sijui hiyo lugha na nawaomba wanifundishe hiyo lugha. Nyumba yangu yeye baka yake ndio iko deaf, watoto zangu wengine wanaongea. Alafu yeye kama anataka kuongea, mimi na yeye kwa shida, watoto wengine wa sister yake wa brother yake wako shida, hawaelewani vizuri juu ya hiyo lugha. Na waomba hiyo lugha wanifundishe mimi, baba yake, watoto yake. Hata nawaomba walete kwa shule, wapatie nafasi moja ya kuitisha hata watoto wengine ya kawaida ya shule ndio wasomeshe, ndio watu wajue kila mtu hiyo lugha. Juu wakitaka kununua kitu ni lugha yao tu baka yako, baka tu waende na mtu yake ama waandike. Na wakijua watu wote wanafaa waende kila mahali na wanunue na afanye ile kitu anataka.
Ndio waweze kuwasiliana ama kuwasaidia ndugu zetu na dada zetu wenye ulemavu wa kutosikia. At least ndio waweze kuwasiliana na wao, kufikisha ujumbe wa Kiislamu. Maana sasa alhamdulillah Waislamu wengi sana wanajifunza lugha ya ishara.
Jamia Training Institute teaches both Kenyan and Islamic Sign Language in order to facilitate communication and learn the Islamic religion.
Imeweza kubadilika hasa tangu hizi kwetu Waislamu. Maana wale wengi waliokuja kusoma hapa kwanza walikuwa si Waislamu. Walikuwa ni hawa ni wale wa Kristo ndio kujifunza, maana wanajua umuhimu wake. Wakitakwenda kushajifunza wanakwenda kanisani wanafanya interpreting ama ukalimani kidogo. Waislamu alhamdulillah sasa ndio wanaanza kujifunza lugha ya ishara. Unakuta mtu anafunga hajui kwa nini anafunga, yeye yuafunga tu. Anaswali hajui anaswali nini, ama hajui anasema vipi, hajui umuhimu wa kuswali ni nini. Yeye maybe atafanya swala yake kweli ni kama ada.
They want to communicate or they want to tell you something very important, but they can't tell you because you won't understand them.
Kama hajui chochote, hajakwenda shule, atakuwa na uzito sana kujifunza hizi Arabic Sign Language ama Islamic Sign Language, atakuwa na uzito sana.
So wakati nilikuwa shule, marafiki yangu walikuwa wakitoka shule walikuwa wananipitia nyumbani, tunazungumza, wanajaribu kuniambia moja mbili kwa lugha ya ishara, nikakuwa na hamu ya kutaka kujua mengi.
What is the difference between the two languages?
Tofauti kubwa sana ipo. Maana Kenyan Sign Language na ambao watu ambao wamekwenda shule peke yake ndio wanaelewa Kenyan Sign Language mathalan. Lakini lazima mtu muhimu kwanza aende shule ajue sign language ama lugha ya ishara, ndio ataweza kuelewa lugha ya Islamic Sign Language. Mathalan kwanza mpaka asome kwanza. Akishasoma Kenyan Sign Language ajue lugha ya ishara, ndio atakuja afunzwe Kenya Islamic Sign Language. Mtu ambaye amesoma Kenyan Sign Language na hajasoma Kenya Islamic Sign Language hawezi kuelewa. Maanake herufi kwanza, kutoka kwa herufi kama A iko tofauti na alif. Mathalan A, unaona, alafu B, C, D, E, F, G, H. Tutakusha mpaka hapo. Sasa kuna alif sasa. Kuna alif, ba, ta, tha, jim. Hiyo jim, hiyo nukta ndio inalisema, hiyo ndio nukta jim. Alafu ha haina nukta yoyote, inakuwa hivyo ha. Alafu ha ile nukta iko juu. Alafu tukaendelea hivyo dal, alafu dhal, ra, alafu za, hivyo hivyo. Sin, shin, alafu swad, dad, ta, dha, ain, ghain, alafu fa, qaf, kaf, lam, alafu mim, nun, waw, ha, lam, alif, ya, kwa sababu nukta zile mbili. Haya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Learning the Quran for a normal person takes a short period of time as compared to a deaf person who takes a month to grasp Surah Al-Fatiha only.
Ulemavu kutokusikia kwanza naanza na wao, inaweza kuchukua muda mrefu. Maana itabidi kwanza utumie ishara, umfundishe bismillahir rahmanir rahim, ishara ya bismillahir rahmani vipi, alafu uendelee polepole hivyo, watachukua kama let's say nini verse mbili, umfunze ishara yake iko vipi, inaandikwa vipi hapo hivyo. Na sasa tena pia kuna wale kuna hard hearing, hard of hearing ambao kidogo wanasikia na sikio moja ama kidogo anasikia. Wale wanaweza kusoma Qur'ani lakini nafsi yao itakuwa kidogo tofauti, lakini utaelewa anasoma Sura al-Fatiha akisoma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Hey. Hey.
Despite the many opportunities available for deaf students, you find that very few parents take interest in educating their children.
Hata jana nimekutana na rafiki yangu mwenye sijamuona miaka kadhaa. Tuliweza kuzungumza, alikuja na interpreter kutusaidia tuzungumze, but nilimuonyesha hata hatuhitaji hiyo interpreter. Tuliweza kuzungumza mimi na yeye kwa moja, ana kwa ana bila interpreter, na nimesikia mzuri. Hata ile furaha uso wake imekuwa nayo, huwezi amini. Mashallah. Sisi kwanza wale watu wanasoma lugha ishara tuko na jina. Jina yetu sisi wenyewe tunajielewa, na wale watu wasikii pia deaf wako na lugha yao. Kama mimi jina yangu ya ishara inaitwa hivi. So mtu akisema wapi, wanajua ni wapi Halima. So ni mimi wanarifa, Halima ni wengi, sasa mimi naitwa hivi. So tunaweza sema jina yangu ya sign language ni Halima, jina yangu ya ishara ni Halima. So ni hivi ndo nasema my sign name is Halima. So that's my sign name. And I love you all.
Sign language has helped me a lot because I can now communicate very freely with my disabled friends. Yeah. Okay, I can tell you one verse of the Quran that talks about tribe, and it says, you, mankind, true, Allah have created you from male and female and made you nations and tribe, that you may know each other. Indeed, The best of you in the sight of Allah is the most gracious of you. Indeed, Allah is all knowing and all seeing.
How many institutions today offer Islamic classes for the deaf?
Takriban ziko shule 63 ambazo Kenya Sign Language. Kuna taasisi ambayo inafunza Kenya Islamic Sign Language ni Jamia peke yake.
Deaf people have really lagged behind when it comes to learning the Quran and Deen due to the many challenges they come across due to the disability.
Maana anaona mtu yule mwenye ulemavu kutosikia hana umuhimu yote asome dini, maana anaona pengine hana nini, hana masuala yote anazoona Mwenyezi Mungu. Na akiwa mkubwa vyovyote vile akili yake iko sawa, ana jukumu yoyote asome dini yake yeye. The challenges we're facing, first of all, is deaf. We don't do IRA. We were forced to do CRE. That's the biggest challenge we face. So what you face challenges in school or home challenges which you face? Which problem? CRA. You have IRA, nothing. Sometimes I wish I could talk to people because my family don't know sign language. They can't communicate with me. That's the biggest challenge I face when I'm at home.
The big question stands, as a community, what role have we played in helping our fellow Muslim brothers and sisters in acquiring their right to education and Deen?
Wazazi, kwa kweli wazazi hawajifunzi. Na ni muhimu sana wazazi wajifunze lugha ya ishara. Maana itakuwa vipi atawasilianaje mtoto wake ambaye anataka kuuliza swali? Maana lazima mtoto atakuwa na swali. Sasa mzazi mwenyewe hajui lugha ya ishara. Atawasiliana vipi na binti yake ama kijana wake ana shida, atamuelewa vipi? Maana muhimu sana mzazi ajifunze lugha ya ishara ndio aweze kuwasiliana, kumsaidia mtoto wake wa kike au mtoto wake wa kiume.
Tunataka hawa watoto wafanyiwe kama hao wengine, na hiyo ni majukumu ya wazazi na waulima na wanasiasa. Wanasiasa wanasimamia kila kitu, lakini kwa deaf wamesahau, na sijui kwa nini.
Old girl now. You don't know how. You forgot all.
In order to understand what Islam says about helping the disabled in society, we get to meet Muhammad Sheikh, who is the head of Dawah office at Jamia Mosque.
Twajua kuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia wazi ya kuwa talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, ya kuwa kule kutafuta ilmu ni majukumu ya kila Muislamu. Na alivyosema Nabii Muhammad, kila Muislamu anaingia mwanaume, mwanamke, wadogo, wakubwa, waliokuwa wazima na hata walemavu. Ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wake alimpa majukumu ya kufanya adhana Abdullah bin Ummi Maktum ambaye alikuwa ni mtu kipofu haoni. Sasa kule kufikisha da'wa na kuwapa ilmu, Uislamu imehimiza kumfikishia ujumbe huu wa ilmu ni kwa mtu yoyote ambaye ni Muislamu, hasa walemavu ni watu ambao wanahitaji kusapotiwa zaidi. Basi hatuna budi sisi katika mujtama wa Kiislamu tusiwadharau hawa wenzetu, tusiwabague, tusione kuwa hawawezi. Kuna mengi ambayo kwamba wanayaweza ambayo tuwafaa sisi kuwasaidia na kuwapa motisha ya wao kuweza kutafuta ilmu, na tukawafasilitatia, tukawarahisishia mambo ambayo itawafanya wao kuweza kupata ilmu.
Inabidi ni muhimu sana hiyo. Tuwachanganye pamoja wazazi kwanza, ifanywe awareness kwa wazazi. Umuhimu watoto wao kusoma dini. Wazazi pia umuhimu wa kusoma lugha ya ishara. Vipi watawasiliana mtoto wake amfunze. Jamii ndio alhamdulillah wanatusaidia, lakini bado tuna changamoto zaidi ambao tunabidi zaidi tusaidiwe, kwa sababu wengi sana wako nje kule ambao wanataka msaada, lakini kupata msaada inakuwa gumu kuwafikia.
Mimi nimepeleka watoto yangu vile amefika miaka 2 ndio nikajua watoto yangu ni deaf. Nimepeleka daktari nikajua watoto yangu haongei.
Nimeshukuru Mungu. Ya pili nimepeleka shule, nimepeleka madrasa. Sahii anajua dini. Nataka na waomba wazazi, nataka na waomba wa ulima wasimamie kabisa hiyo dini yetu, wafungue brevet ya nini, wajue hiyo watoto lugha yao, wajue Quran, wajue kila kitu. Juu ni watoto wengine na hawa ni the same, hakuna tofauti. Mimi vile wanakaa hawa watoto wangu wote, yeye ndio mzuri kuliko hao wengine, ndio wanajua kila kitu.
Kama mimi mtoto yangu nakuwa deaf, mimi mtoto naona mtoto yote ni haki yao ni moja, na kusoma na kucheza wale wengine ni sawa, na kufanya kazi kila kitu niko sawa. Mimi namwambia wazazi akuwe mtoto akuwe mmoja, na mtoto hakuna ya tofauti. Mtoto ni mtoto, kama iko na msikio na kama hakuna msikio, kama hakuna macho, mtoto ni mtoto, na kila kitu Mungu ndio anajua. Na lazima kama Mungu anakupatia ile hana msikio, lazima aseme alhamdulillah, na kama iko alhamdulillah. Sasa mtoto lazima patie haki yao, peleka shule, peleka madarasa, kila kitu.
Umeona watu community hawako tayari kukaribisha watu kama hao wasikie. Kama saa hii watu wanashangaa na mimi najaribu kujifunza lugha ya ishara, wananiambia umekuwa mwenda wazimu. So changamoto ambayo wanapitia ni mingi, hata si moja, mbili ama tatu, ni mingi sana. Nimejitokeza ndo nijifunze, ni ndo watu wengine waone kama mimi naweza fanya, hata wao wanaweza fanya. Okay, I'm a community leader mahali nimetoka. So wakiona Halima anafanya, wengine watataka kufanya, na tutakuwa na watu wengi wanaweza ongea na lugha ya ishara, na watu walemavu wale hawezi sikia watasikia raha. Tutakuwa wengi tunajaribu kuwa kwa shoes zao.
What should the Muslim community do to help Muslim? I want Muslim community to help us to appoint interpreter or Muslim teacher who can teach us IRA and who knows sign language.
Being born with a disability can sometimes be a struggle, but it is the ability to overcome such a challenge that makes it worth the fight. Students who have got the opportunity to learn sign language at Jamia Training Institute are very grateful since they have been able to learn their deen, as it is the only institution in the country that offers such facilities.
Jamia at large, keep doing the good work. Yeah, they keep doing the good work and be blessed.
Wakati nimeanza kujifunza lugha ya ishara, nitakwambia vile imenisaidia kabisa. Hata nina swali on time. Umetoka hapa class, ndio hiyo umengoja adhan, umesikiza khutba kidogo, umeswali, inasaidia kabisa. Na nataka kuambia Jamia Mosque waendelee na kazi mzuri na wajaribu kuadvertise. Wengine wetu tumepitia, hatukujua.
We live in a society where Islam is believed to be a religion obligatory and accommodative to all. But there is a huge gap existing amongst people living with disabilities, especially the deaf. There is no greater disability in society than the ability to see a person as more. Sign language is not only for the deaf, but we as a community should take initiative to learn, teach, and help make the world a better place. Well, you have heard and seen it all. What can we do as a Muslim community to help our fellow brothers and sisters? The answer lies in your hands. Reporting for Horizon TV, Aisha Khan.